Na dhambi.
Usicheze na dhambi, hiyo dhambi, dhambi uharibu.
Usijeizoea dhambi.
Usijeizoea dhambi, hiyo dhambi, dhambi mbaya sana.
Usicheze cheze na dhambi.
Usicheze na dhambi, hiyo dhambi, dhambi uharibu. Dhambi, hiyo dhambi, dhambi uchakaza. Dhambi, hiyo dhambi, dhambi inaua.
Asubuhi ya leo kwa ufupi sana nataka nijadili na wewe juu ya madhara ya kutenda dhambi wakati unajua nini ni dhambi. Madhara ya kuanguka dhambini baada ya kumwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu nitagusa vipengele mbalimbali, lakini nianze kwa kusema ni hatari sana na kuna madhara makubwa sana mtu kufanya dhambi huku anajua ni dhambi. Biblia inafundisha kuwa ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai, Waebrania 10:31. Kwa maneno mengine, kufanya dhambi kwa makusudi ni kuamua kwa hiari yako mwenyewe kujitenga na Mungu na kushikamana na Mungu wa dunia hii, yani Shetani. Wajibu wa Mkristo ni kujilinda na dhambi ili kuwa karibu na Mungu wetu siku zote na wakati wote. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 18, neno la Mungu nasema, twajua ya kuwa mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda na yule mwovu hawezi kumgusa. Twajua ya kuwa sisi ni wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua ya kuwa mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake na yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Na hivyo mtu anapotenda dhambi baada ya kuamini au kuokoka, hutenda dhambi kwa makusudi. Maana Mungu ametupa akili ili tumjue yeye, na wala na yule mwovu hawezi kutugusa. Na anasema hakuna mtu anayetenda dhambi asijue kwamba ametenda dhambi. Yupo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikasirika si unajua nimekasirika, na hiyo ni kawaida. Lakini hakuna mtu anayetenda dhambi na asijue kwamba ametenda dhambi. Kila mtu anapofanya mabaya, nafsi yake inamwambia umekosea, lakini mara nyingi hatusikilizi. Kumbuka ndugu yangu, dhambi ni mbaya sana, haina urafiki na mtu. Dhambi haina huruma, na mwisho wa dhambi ni aibu na hukumu tena ya kutisha, na moto mkali ulio tayari kwa wale waupingao. Usifanye mchezo na dhambi, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Hebu tuone maandiko machache yatakayotuongoza katika kutafakari neno hili. Waebrania sura ya 10 mstari wa 26 na ule wa 27. Neno la Mungu linasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi. Manake huyu ni mtu aliyekwisha kuamini, huyu ni mtu aliyekwisha kumjua Mungu, huyu ni mtu aliyekwisha kubatizwa, huyu ni mtu aliyekwisha kuombewa na kupokea kipa imara au kujazwa Roho Mtakatifu. Anasema maana kama tukifanya dhambi kwa kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari Kuwala wale wapingao. Kwa maneno mengine, Biblia inasema kama tukifanya dhambi kwa makusudi baada ya kuijua ile kweli ya Mungu, haiwezekani tena kupata msaada kwa ajili ya dhambi yako, maana dhabihu iliyotolewa ni moja ya Yesu Kristo. Lakini jambo la pili nasema, jambo hili ni hatari sana ikiwa mtu anachagua kwa hiari yake kutenda dhambi anayoijua ya kuwa ni dhambi au kuanguka dhambini. Mstari wa pili tunaupata katika Waebrania sura ya 6 na mstari ule wa 4 na wa 7. Anasema kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kuonja kipawa cha Mungu na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Tazama ya maneno yale yanavyokaza, na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Manake wale waliomwamini Yesu, wale waliookoka na kukombolewa, tumefanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno lile zuri la Mungu na nguvu za Mungu, nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo. Biblia inasema haiwezekani tena kuwafanya hata wakatubu. Dhambi ni mbaya. Dhambi ikikukamata huwezi kutoka. Maana yake ni kuwa hatutakuwa na la kujitetea, maana tulijua tulipaswa kujilinda, lakini tunaamua kwa hiari yetu kuchagua kutenda dhambi au kujitenga na Mungu na kuambatana na Mungu wa dunia hii. Hii ni hatari kubwa kwa Mkristo ambaye anaishi maisha ya namna hii. Lakini kifungu cha pili tunapata katika Petro wa pili sura ile ya pili mstari wa 20. Neno la Mungu linasema na kusisitiza maneno haya, anasema na nukuru, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Maana ingalikuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Maneno yale yanaendelea kusisitiza mkazo wa madhara makubwa yaliyopo kwa mtu kukubali au kuanguka dhambini au kuishi na dhambi au kufanya dhambi huku unajua ni dhambi. Na waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari ule wa 17 na 18, neno la Mungu linasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioamini injili ya Mungu utakuwaje? Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Unajiuliza kwa nini hukumu ianze kwenye nyumba ya Mungu? Maana yake kuna watu wamo kwenye nyumba ya Mungu lakini wamemwacha Mungu na hawana tumaini mbele za Mungu. Na ndio maana anasema hukumu itaanza. Mimi nashangaa, najiuliza maswali mengi sana. Kwa nini hukumu ianze na sisi, isianze na wale wasiomjua Mungu? Maana yake kuna watu ndani yetu ambao wamemwacha Mungu. Omba Mungu usicheze na dhambi. Dhambi ni mbaya. Na nikupeleke haraka haraka kwenye mambo makuu matatu yanayofanyika. Yaani ukicheza na dhambi, ukifanya dhambi, kuna mambo makuu matatu ambayo yanaharibika kwenye maisha yako. Na cha kwanza pale, na shetani anafahamu maeneo ya kumkamata mtu ili asifurukute. Na cha kwanza tunaona ni moyo kufanywa kuwa mgumu. Dhambi, madhara ya dhambi ni kuufanya moyo kuwa mgumu. Huyu mtu hawezi kusaidika tena. Ni mtu ambaye yumo kanisani, ni mtu ambaye yumo kwenye huduma, ni mtu ambaye yuko kwenye shughuli, lakini yumo ndani, lakini hana tumaini kwa Bwana. Amemwacha Mungu.
Maneno yale anasema moyo unafanywa kuwa mgumu. Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 na ule wa 10 mpaka 15. Anasema angalia ndugu zangu, usiwe kati ya mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asiyefanye mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Dhambi inasababisha udanganyifu, inafanya moyo uwe mgumu. Na mtu akiwa na moyo mgumu, wewe sema lugha zote utakazoeleza, hana anachoogopa, hana hofu ya Mungu, kwa sababu moyo wake umeshafanywa kuwa mgumu. Nafasi uliyoifungua kumpa shetani, shetani anaenda na kamata moyo. Na kuna wengi wamekamatwa mioyo, wako hapa tunao leo, mioyo imeshakamatwa. Ndugu yangu, wengine wapo lakini kama hawapo, kwa sababu moyo ukikamatwa unaishia wapi? Na shetani anajua cha kwanza ni kushika moyo, kwa sababu moyo ndio mahali Mungu anapozungumza na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pima moyo wako, angalia. Anasema lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo. Nasimama kukuonya, nasimama kukusaidia, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pale mwanzo anasema tumekuwa washirika wa Roho Mtakatifu. Hapa anasema tumekuwa washirika wa nani? Wa Kristo. Maana sisi tunapokombolewa tukaingia katika imani, tumeingia ushirika na Kristo. Na Mungu anafurahi kuona ushirika wetu. Sema kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Pima moyo wako. Moyo wako uko salama? Kama moyo uko salama utababaika. Moyo ukiwa salama utakuwa imara. Moyo ukiwa na mahangaiko utaona mahangaiko. Lakini moyo ni mahali muhimu. Ndio maana anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu ndipo penye chemchemi za nini? Za uzima. Kwenye moyo, hakikisha moyo wako uko na mahusiano ya karibu na Mungu. Usifanye kwa maigizo, fanya kwa neema na baraka ulizopewa na nani? Na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, shetani akikamata moyo, cha pili anaingia ni kukamata akili. Akili. Waefeso sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 19. Anasema basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa moyo wao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Sikiliza nikwambie, dhambi ziko mbili. Kuna dhambi mbili zinashuhudia. Anasema kuna dhambi ya macho, si sawa? Kuna dhambi ya nini? Ya macho na tamaa ile ya ndani. Sasa anasema shetani akishagundua, akishakamata moyo, anakimbia kwenye ufahamu, ili akikamata ufahamu wako hautaelewa chochote, hautasikia chochote, hautaamini chochote, kwa sababu akili ikikamatwa hujawahi kuona. Nimeshuhudia nikiombea vijana wengi. Nakumbuka kijana mmoja mahali fulani akanifuata akasema, baba askofu, mimi anasema ninasoma chuo kikuu. Anasema lakini anasema nimeteseka kwa miaka 10 na roho ya mpunyeto. Mnajua mpunyeto? Wanaume mnajua kujikamua. Yule kijana anasema siwezi kusimama kwa muda mrefu, kwa sababu shetani alipokamata moyo akaenda akashika nini? Akili.
Kwa hiyo akiingia chooni baada ya kuoga, yeye anaingia kujikamua. Yule kijana alikuwa mzuri, kijana handsome, lakini anasema hana nguvu kabisa kiasi ambacho ameishiwa. Shetani ni mjinga, akikamata moyo anakimbia kwenye akili. Akikamata akili unaweza ukawa kama zezeta, umo katikati ya jamii lakini akili yako haiko sawa. Pima akili yako, muulize jirani yako, akili yako iko vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakamata mambo matatu. Jambo la kwanza, anakamata moyo. Akikamata moyo anaziba mlango wa neema, na hapo mtu hawezi kusikia. Cha pili, anakamata akili. Akili ikikamatwa huwezi kushangaa. Kama ni baba mwenye mke mzuri kama wa kwangu, utaona bado anatoka kwenda kutafuta mke mwingine pembeni. Kwa sababu gani? Akili na moyo vimefanyaje? Vimekamatwa. Muulize jirani yako, akili yako iko vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, tamani usicheze na dhambi. Dhambi ni mbaya, haina rafiki, haina huruma. Dhambi inaua. Na shetani anachojua, anawahi kwenye moyo, anafuata kwenye akili, alafu anafunga ufahamu. Akimaliza kufunga ufahamu, anasema akili zao zinatiwa giza. Alafu anasema zinakufa ganzi. Sikiliza, yani ganzi, ukitesti mtu ambaye akili yake imekufa ganzi, sikiliza nikwambie, huna dawa ya kumwambia. Ndio wale vijana unakuta anavaa suruali inaning'inia mpaka hapa, yani anavaa suruali yumo hapa, wapo. Bwana Yesu asifiwe. Amevaa suruali inaning'inia hapa, halafu namshangaa anatembea, utafikiri huku chini amebeba mzigo wa huku chini, kwa sababu haikai mahali pake. Kwa hiyo utamkuta anatembea kwa namna ambayo sio ile aliyoumbiwa, kama vile amebeba mzigo wa mavi kule chini. Maana Yesu anasema dhambi ni uchafu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikakutana na binti mmoja ambaye akili na moyo vimekamatwa. Yule binti alikuwa ameolewa na jini. Mahali fulani nikakutana naye, nimeenda kusali kwenye kanisa moja, nikakutana na yule binti. Roho Mtakatifu akanishuhudia kuna kitu pale. Nilipoanza kuomba yule binti akahangaika kupita kiasi. Ni baada ya ibada nikaambia binti tuonane mahali. Tulipoenda kuonana, yale manguvu yalikuwa bado yamo. Tuliomba, yule binti akafunguliwa. Shetani anatafuta mlango, akishaingia huwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Yesu ambaye sisi tumefanywa washirika wake, na ametufanya wana wake, na ametupa akili. Mwambie jirani yako, Yesu amekupa akili, acha ushamba. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza Wakristo, Yesu ametupa akili. Unajua kufia kanisani ni ushamba uliopitiliza. Kwa sababu unakufaje wakati umo kanisani, umo mbele ya Bwana aliyekuumba kwa mfano wako, halafu akakuweka ili umzalie matunda, halafu unapoteaje hivi? Labda moyo umekamatwa au akili imefanyaje? Imenaswa. Jambo la tatu tunalipata katika Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 40. Anasema anapofusha macho, fikra na kufanya mioyo yao kuwa mizito. Unajua shetani anajua maeneo ya kukamata mwanadamu asifurukute. Umo kanisani lakini moyo umefanywa kuwa mzito. Huwezi kuongoka, huwezi kupona, kwa sababu anasema ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa nani? Mwa Mungu aliye hai. Na yeye anasema anapofusha macho. Muulize jirani yako, macho yako yanaona sawa sawa? Najua kuna watu wana matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Huyo unayemuona hana thamani, ana thamani mbele za Mungu. Huyo unayemuona hafai ndiye kipenzi cha Mungu aliye hai. Huyo ambaye unamfikiri hana thamani, kwa Bwana anayo heshima. Mungu anampenda, na ndiyo maana yuko hapa ili akutengeneze, ili akuumbe upya. Mwambie shetani, huna mamlaka ya kukamata ufahamu wangu, ya kukamata akili zangu, ya kukamata moyo wangu. Anasema anapofusha. Kazi ya shetani ni kupofusha macho. Najua kuna wanaume walishachanganyikiwa. Akiona kila mwanamke amepita anafikiri na yeye wa kwake. Unaona anavamia. Kuna vivulana hapa vinatembea kila nyumba. Viko humu. Na hapa vinaniangalia kwa macho ya huruma, si wahurumii leo. Bwana Yesu asifiwe. Kilisha jaribu kila binti aliyeko hapa. Na sikiliza nikwambie, hiyo ni roho mbaya na ya dhambi. Kama unampenda mlinde. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka ndoa za baraka, sio ndoa za kusindikizwa na bundi. Tunataka ndoa za mchana, kama ndoa iliyotangazwa, ndoa ya mchana. Hiyo ndoa ndiyo yenye baraka. Mwambie jirani yako, je, macho yako yako salama? Yaani yeye anapenda kila mtu. Alishaachana na watano, bado anataka na wasita. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, we ni wa thamani. Haleluya. Haleluya. Mwambie we ni wa thamani, Mungu amekupa akili ya kujilinda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wa ajabu sana. Yaani mimi huwa nashangaa, najiuliza maswali. Sasa bahati mbaya mimi sijawahi kuchumbia. Unakuta mtu anakuambia, yani unajua nikikuona hata usingizi silali. Yaani sikiliza nikwambie, hakuna mtu muongo kama mwanaume. I'm telling you. Hakuna mtu muongo kama mwanaume, na hakuna mtu mbaya kama mwanaume, kwa sababu wanaume anaweza kakugeuka saa yoyote. Be careful, kaa na mwanaume wa Yesu, utaona furaha, utaona amani, utaona ushindi. Wao hautababaika, macho yako yatatazama na kuona sawasawa. Mwambie acha ushamba, Yesu amekupa akili ili umjue yeye, na ukisha kumjua yeye, wengine wanaopita muulize Yusufu. Oh, Yusufu alikuwa kijana wa ajabu, hakuogopa cheo, hakujali habari ya nani sijui mwanamke yule, akamfuata mpaka akamwachia shati, asema chukua na kifungo naenda, lakini huwezi kumfunga Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kijana Yusufu macho yake aliona vizuri. Kuna watu macho yao hayaoni sawa. Yaani ukiwatazama hapa yumo tu macho macho macho. Yaani unashangaa. Na mimi huwa nawaambia kama kuna kitu cha ajabu sana ambacho Mungu atusamee, Mungu atusamee, ni kwamba kuna watu unafikiri wanakupenda. By the way, they don't love you. I'm telling you, ni waongo kuliko kawaida. Yaani hujawahi kuona. Mimi nimekutana na vibinti vinalia, kameachwa na boyfriend, alafu kanatafuta kwenda kujininginiza. Hakuna kufa hapa. Ukiwa na Yesu atakupa boyfriend mzuri na hauna haja ya kuhangaika. Lakini macho pima, yamepigwa upofu, yana ganzi au yanaona sawa sawa. Kuna watu macho hayaoni sawa sawa, na mimi nawahurumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakamata maeneo mangapi? Matatu. Na kisha kamata moyo wa mtu, huyo mtu fanya unavyofanya, huyo mtu jaribu unavyojaribu. Hujawahi kuona, yani hata kwenye maisha ya kawaida, maisha ya kawaida kabisa, unaweza ukaona ni binti mdogo, lakini akisha kuharibika moyo, akaharibika na akili zake, baba wewe uliye mkali unayepiga kiboko, acha, sisi ametukuta.
Nataka nikwambie hakuna niliyekuwa mkali kama mimi. Nilikuwa mkali kwa wanangu. Mkali wa sawa sawa. Unaweza ukaua. Hivi unajua unaweza ukaua? Yaani unapiga kama vile hasiki. Kwa nini? Moyo, akili zilishakamatwa. Sasa mbaya zaidi anaenda kupofusha na macho. Akipofusha macho huyo mtu hawezi kuona sawa sawa. Mambo anayoyaona sio yale tunayoyaona sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nini matokeo yake? Nini matokeo ya hicho? Matokeo ya hicho ni hiki. Shetani na Mungu wa dunia hii anajua mahali muhimu pa kukamata: moyo, akili na kupofusha macho. Fikra na mioyo inakuwa mizito. Tabia zifuatazo huingia ndani yao na kulisumbua kanisa. Timotheo wa pili. Tazama zile tabia, tuanze na mstari wa pili. Tazama zile tabia. Hizi ni tabia Timotheo anaandikiwa Wakristo, wamo Wakristo waliomo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje? Anasema watu wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutamani, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda nani. Lakini soma ule mstari wa 7, anasema wakijifunza siku zote. Wamo kanisani, wamo kwenye kwaya, wamo kwenye mafundisho, wamo kwenye nini. Anasema wakijifunza siku zote, lakini wasiweze kamwe kuufikia ujuzi wa kweli. Manake moyo na akili na macho vilishakamatwa. Na vikishakamatwa anatumikishwa. Unajua shetani anatutumikisha. Anaweza kukutumikisha mpaka ukafika mahali hata huelewi unakokwenda. Umekuja kusoma lakini unashtukia una disco kila wakati. Kwa sababu gani? Hukukumbuka ya kwamba shetani ni mbaya. Na dhambi unapoifanya huku unajua ni dhambi, inaharibu moyo, inaharibu akili, inaharibu macho yale ya rohoni. Unabaki ni mtumwa wa shetani na atakupeleka anakotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mwandishi wa kitabu cha Isaya anasema sura ya 29 mstari wa 15, ole wao wanaojaribu kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani, nao husema ni nani atuonaye, ni nani atujuaye? Neno la Mungu linasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake atavuna kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Wagalatia 6:7-8. Na Mithali 28:13 anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Na Mithali 29:1, aunywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Ndugu zangu, naomba niwasihi, tuko kwenye kipindi cha majilio. Kipindi cha majilio ni kipindi cha kujiandaa, ni kipindi cha kujipima mahali tulipoteleza, namna tulivyotembea na Mungu. Moja ya tahadhari kubwa, usicheze na dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi haina huruma kwa mtu. Dhambi Ni mbaya kiasi ambacho huwezi kuamini. Nataka nikuombe sana asubuhi ya leo. Wewe ambaye unagundua kabisa kwenye maeneo ya maisha yako kuna kitu kimeenda vibaya kwa sababu ulifungua mlango, mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu aachilie rehema, kwa sababu dhambi ni mbaya, haina huruma, itakuangamiza, na mwisho wa dhambi ni mauti. Hebu pima moyo wako. Haya yanayosema wenye ukaidi, wenye kujipenda wenyewe. Unajua kuna watu wanaojipenda duniani, si sawa? Kuna watu wanajipenda, yani yeye ni namba moja kuliko wengine. Si tunakuona wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kwa namna gani umepanda juu sana. Sasa bahati mbaya sisi wengine wafupi hata hatuna kimo. Lakini sikiliza nikwambie, Mungu aliyekuumba alikuweka duniani kwa makusudi. Na kusudi la Mungu juu yako ni ili uishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haitakusaidia. Ninawajua waimbaji wengi wameimba sana. Unakuta waimbaji ni mwimbaji lakini mzinzi aliyepitiliza. Wewe ukimuona pale sasa, samani kwa master usini nani, ukimuona pale ana conduct, bwana na mimi niliimba na humo ndani nilikuwa najua kila mtu alikuwa na mpenzi wake, yumo kanisani lakini hajaacha maovu. Na kama upo, fungua moyo, bado iko neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama tuombe. Nataka niombe na wewe. Huna sababu ya kusogea mbele au ya kuja wapi, na nataka niombe na wewe. Nyanyua mkono wako. Wewe ambaye unajua kabisa kama mimi pia ni mwenye dhambi nisiyestahili. Lakini natamani niwe karibu na Mungu. Natamani nisifanye mzaha na dhambi, kwa sababu dhambi mwisho wake ni kuniangamiza. Nyanyua mkono wako. Sema, ee Mungu Baba, niko mbele zako tena asubuhi ya leo. Ninakusihi Bwana Mungu Roho Mtakatifu, wewe uliyesema nami kuhusu moyo wangu na ukanipa akili ili nikujue, ninaomba Bwana nimkatae shetani na kazi zake, asiwe na nafasi kwenye moyo wangu. Moyo wangu ninaukabidhi kwako. Shika moyo wangu, nifundishe kukujua, nifundishe kukupenda, nifundishe kukaa ndani yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Yesu, ninaamini ya kwamba unanipenda na kwamba hujanikatia tamaa na bado unashughulika na maisha yangu. Naomba uhusike leo kwenye maisha yangu, akili yangu ifunguke, moyo wangu ukujue, na macho yangu e Yesu yatiwe nuru, ili nikujue wewe Mungu wa kweli uliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba unisaidie nijue namna ya kutembea na wewe katika jina la Yesu. Amen. Amini ya kwamba Mungu amefanya kitu kwenye moyo wako. Amini ya kwamba Mungu amefanya kitu kwenye moyo wako. Nataka niombe na yule ambaye ana mahangaiko kwenye afya. Nimemuona Mungu akiponya, nimemuona Mungu akiokoa, nimemuona Mungu akimponya. Baba mmoja siku moja nakumbuka, nilikuwa nimeenda huko nje kutembea, nilikuwa na mama. Halafu ghafla usiku nikapewa ndoto, nikaona baba mmoja akiwa kijana. Unajua mambo yote yanaharibika katika ujana. Akiwa kijana kuna vita alikula na vile vitu vikamletea kansa. Roho Mtakatifu akaniambia nenda umuombee. Nikamwambia Mungu, mimi nampata wapi? Unajua sisi hatuulizagi wala hatujagi na ile mitindo ya wengine. Anasema njoo upokee muujiza wako. Sikiliza, muujiza anatoa Mungu, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu kama yumo utamleta.
Tumemaliza ibada kama hivi, ninafika pale mlangoni na mke wangu, wengine wote wametoka, sisi tukaganda mlangoni, hatujui kilichotukamata. Ghafla nikamuona yule baba anakuja. Yule baba akaniambia, nimeenda kupima, wameniambia nina kansa na inaenea haraka. Halafu nikamwambia, ha, ni wewe. Nikatabasamu, nikaambia Mungu amekuponya katika jina la Yesu. Yule baba kaondoka, kaenda kapima. Ilikuwa Jumapili, Jumatano nakumbuka ilikuwa siku ya majivu. Yule baba naenda kumpa mkate, akashika mkono wangu akasema nimepona, mpaka leo ni mzima katika Yesu. Nataka niombe na wewe dakika hizi mbili tatu. Nyanyua mkono wako, nyanyua mkono wako. Naomba na wewe uliye na mahangaiko ya kiafya, Baba, katika jina la Yesu ninatangaza uzima na baraka katikati ya watoto wako waliosumbuka na magonjwa na dhiki na taabu na misiba ya muda mrefu, kama ulivyomponya yule mama aliyetokwa damu, nami naachilia nguvu ya uponyaji. Inatembea sasa, inatembea sasa. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Hilo tumbo linaachia, huo mgongo unaachia, hicho kifua kinapona, hayo maisha yanaharibika. Mungu wa Israeli anaingilia kati. Pokea uzima, pokea uzima. Mapepo, majini, vinyamkera, roho zote za kuzimu ninazikamata na kuzifungia jehanamu katika jina la Yesu. Achia huo moyo, huo moyo ni wa Bwana katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, tembea na ukafanye sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Mungu akuponye. Sifa na utukufu ziwe kwake katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.